Habari, leo tunakwenda kuangalia tabia 10 muhimu za kutunza figo zako na kuwa na afya bora muda wote. Figo ni viungo vidogo viwili vilivyo nyuma ya tumbo la chini, lakini vina jukumu kubwa sana katika mwili wa binadamu. Kazi kuu ya figo ni kusafisha damu na kuondoa sumu, taka na maji ya ziada. Pia hudhibiti usawa wa madini mwilini kama sodium, potassium na phosphorus. Hushiriki katika kutengeneza homoni za kudhibiti shinikizo la damu na husaidia kutengeneza chembe nyekundu za damu. Hata hivyo, matatizo ya figo mara nyingi hayaonekani mapema na mtu anaweza kuishi bila dalili hadi pale figo zipate madhara makubwa, yaani zote ziwe zimefeli. Ndiyo maana ni muhimu kuchukua tahadhari mapema kwa kuzingatia tabia bora za kiafya zitakazolinda figo zako na maisha yako yote. Leo tunakwenda kuangalia tabia 10 muhimu za kuzingatia ili kulinda figo na kuboresha afya yako kwa ujumla. Utakuwa naye Daktari Lenny Komba anakuletea mada hii kwa undani. Kama bado haujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Tabia hizi ni pamoja na tabia ya kwanza ni kunywa maji ya kutosha. Figo zako ndizo mashine za kusafisha damu. Kunywa maji ya kutosha angalau glasi 8 kwa siku kwa mtu mzima husaidia kuondoa sumu, taka na chumvi mwilini. Ukikosa maji, figo hulazimika kufanya kazi ngumu zaidi na kuongeza hatari ya mawe kwenye figo. Pili, punguza chumvi kwenye chakula. Chumvi nyingi huongeza shinikizo la juu la damu. Shinikizo la damu la muda mrefu ni moja ya sababu kuu ya kuharibu figo. Inashauriwa kutumia chini ya kijiko kimoja cha chai cha chumvi kwa siku na kuepuka vyakula vya viwandani vyenye chumvi nyingi. Sababu ya tatu, dhibiti sukari mwilini. Kisukari ni miongoni mwa visababishi vikuu vya kushindwa kwa figo, yaani kufeli kwa figo. Kula chakula kinachodhibiti sukari, epuka soda, keki, juisi za viwandani, vyakula vya kukaanga na kufanya mazoezi mara kwa mara hasa magumu. Kula chakula chenye virutubisho bora. Lishe yenye mboga mbichi, matunda, nafaka zisizokobolewa, samaki na protini zenye afya huimarisha kinga na kulinda figo. Vyakula vya mafuta mengi, vyakula vya kukaangwa na nyama nyekundu kwa wingi huongeza mzigo kwenye figo. Jambo la tano, fanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi husaidia kudhibiti uzito, kushusha shinikizo la juu la damu na kuboresha mzunguko wa damu. Unashauriwa angalau dakika 30 za mazoezi mepesi hadi, yaani kwa mfano mazoezi ya kutembea au kunyoosha viungo. Lakini pia unapaswa kuepuka mazoezi makali sana ya mara kwa mara. Jambo la sita, epuka matumizi mabaya ya dawa. Dawa za maumivu kama ibuprofen, diclofenac na aspirin zikizidi na kutumika bila mpangilio zinaweza kuharibu figo. Vilevile antibiotiki zikitumika bila ushauri wa daktari huchosha figo. Ni muhimu kufuata ushauri wa wataalamu. Jambo la saba, punguza au epuka pombe na uvutaji wa sigara. Pombe nyingi na sigara huongeza sumu mwilini na huathiri mishipa ya damu, jambo linaloweza kupunguza uwezo wa figo kusafisha damu. Kwa muda mrefu vinaongoza uwezekano wa kupata shinikizo la juu la damu na saratani ya figo. Jambo la nane ni dhibiti uzito. Uzito mkubwa huongeza hatari ya shinikizo la juu la damu, kisukari na magonjwa ya moyo, ambayo yote yanaathiri moja kwa moja afya ya figo. Kupunguza uzito kupitia lishe bora na mazoezi ni kinga kubwa kwa figo. Jambo la tisa, fanya uchunguzi wa afya mara kwa mara. Mara nyingi matatizo ya figo hayana dalili mapema. Uchunguzi wa kawaida wa shinikizo la juu la damu, kipimo cha sukari na kipimo cha kazi ya figo, creatinine, kidney function testing, husaidia kugundua matatizo ya mapema ya kudhibiti na kudhibiti mapema. Jambo la 10, epuka msongo wa mawazo kupita kiasi. Stress ya muda Mrefu huongeza homoni zinazoongeza shinikizo la juu la damu na hatimaye huathiri figo. Kufanya mazoezi ya kupumua na kutafakari, kusali na kushiriki shughuli unazozipenda hupunguza stress na kulinda afya kwa ujumla. Kwa ujumla, figo zako hukulinda kila siku kwa kusafisha damu na kudhibiti maji mwilini. Ukiwa na tabia hizi 10, unaongeza nafasi kubwa ya kuwa na figo zenye afya njema na maisha marefu yenye nguvu. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Nikutakie siku njema. Kama bado kujiunga nasi, jiunge nasi kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake.